Pwani Habari ni chaneli yako inayokupa habari moto moto zilizojiri hapa Pwani na kwingi kwingineko. Kaa nasi ili tukupe zaidi. Wananchi wa shehia ya Shanake Kiuyu Mbuyuni wilaya Micheweni wameushukuru uongozi wa Waterfall Charity kwa hatua yake ya kuondolea kero maji safi na salama baada ya kuwekea mtambo wa jua wenye thamani ya shilingi milioni 16 utakaosaidia upatikanaji wa uhakika wa maji kutoka chanzo cha maji. Wakizungumza katika makabidhiano ya mtambo huo, wananchi hao wamesema wamekuwa wakipata shida ya kupata maji na kulazimika kuamka saa 10 za usiku kufuata huduma hiyo kutokana na kusubiri nguvu za umeme itakapowadia, jambo ambalo lilileta usumbufu kwa muda mrefu. Lakini kupatikana kwa mtambo huo wa jua, wanaimani kero hiyo itaondoka.
Mimi kwanza nitoe shukurani zangu za dhati kabisa kwa shida tuliokuwa nayo kutokana na maji. Maji ni uhai wa kila kiumbe. Yanahitaji kila kiumbe maji. Maji tulio tukipata alikuwa yanatusumbua kweli kweli, kama anavyozungumza mwenzetu wa mwanzo kwamba tuchangishe, tupite wanawake tuwalazimisha wanawake wapite humu na humu ili kuchangisha huduma za umeme. Lakini tunashukuru alhamdulillah. Kwa maana hii mimi ombi langu tu ninaombi sasa kwamba ikiwa nguvu zikiwepo angalau tusaidiwe kwa tangi, kwa sababu wanawake hapa.
Msaada tuliopata si mdogo kutokana na usumbufu tuliokuwa nao.
Hivyo tunasema kwamba tunawapongeza wale wote ambao wamechangia kwa hali moja au nyingine, na shukran wa Mwenyezi Mungu awazidishie kuwa na moyo huo, kwa sababu ni faraja katika jamii kuona kwamba kuna baadhi ya mashirika yako tayari kusaidia wananchi. Kwa hiyo sisi kama wanajamii, kama wanafamilia, tunaomba kwamba basi tuendelee na hilo na tuko pamoja inshallah.
Kabla ya hapo ilikuwa huduma hii mnaipata wapi?
Huduma hii tulikuwa tunayo, lakini tulikuwa tunatumia umeme huu. Kwa hivyo tulikuwa tunachangisha pesa msikitini, na kitu ambacho ilikuwa ni ngumu kwa kiasi fulani. Kwa hivyo ilikuwa tunakwenda, lakini katika hali ya polepole sana. Kwa mara nyingine hiyo huduma ilikuwa inakosekana.
Mapema mwakilishi wa Waterfall Charity Hassan Suleiman Hamisi amesema ameamua kuwatafutia wananchi hao mtambo huo wa jua ikiwa ni miongoni mwa kusaidia baadhi ya changamoto zinazoikabili jamii. Aidha, sheha wa shehia Shanake Ali Ahmad Sharifu amewataka wananchi wa shehia hiyo kuutunza mradi huo ili kudumu kwa muda mrefu na kuondoa kero hiyo.
Sasa tunamshukuru Mungu, wenzetu wa Davis and Dayliff Company nao wakaliona kwamba changamoto ya wanajamii bado inaendelea. Kwa hiyo tunawashukuru sana kwamba wamekuja nao wameweka sasa pampu ya sola. Kwa hiyo mategemeo yetu ni kwamba mchana mzima watu wanaweza waka access masuala ya maji bila ya kuchajiwa gharama yoyote. Lakini hii haitoshi. Kama wenzetu wa Davis, sisi Waterfall Charity na wadau wengine wa maendeleo, lengo letu sisi ni maendeleo kwa wananchi wetu. Kwa hiyo tunazungumza na wananchi hapa, wanadai kwamba sasa hivi kuna mifereji ni kidogo, pampu iliyowekwa kwa mfano haina betri, kwa hiyo ata access wakati wa mchana tu, kwa hiyo anahitaji hata usiku saa nyingine. Kwa hiyo wadau wengine wa maendeleo ambao watakuwa kufikiria sasa masuala ya betri, kufikiria jinsi ya kuongeza mifereji nini, basi wanakaribishwa. Malengo na maksudi sisi ni kwamba wananchi wetu waweze kupata huduma na waweze kuondoka na matatizo.
Tutakaofaidika ni sisi. Kwa hivyo yapaswa sisi wenyewe kukitunza na kukisamini kitu kile, kwa maana matumizi yetu na kutuondolea shida ambazo tunazo. Tunajua kwamba matumizi hapa kwetu ya maji ni makubwa, ingawaje matumizi ni madogo, lakini matumizi ni upatikanaji wa hiyo huduma ni ndogo, lakini matumizi ni makubwa. Lakini hicho tulichokipata yapaswa kukisamini na kukitunza. Tukitunze, na pale tunapohitajika kutoa msaada wa nguvu, angalau pesa hatuna, mimi naamini pesa hatuna, lakini msaada wa nguvu basi tuweze kusaidia zile nguvu zetu, ndio kujiongeza huko. Lakini jambo la pili ninalotaka kulizungumza ni suala zima la utekelezaji wa huu mradi, kwamba wenzetu walitutekelezea jambo hili la sola. Sola kwa kawaida huwa inajiendesha kwa kutumia nguvu za jua. Kwa hivyo inawezekana ikafika saa 3 za usiku ikawa maji tunaona kuyapata.
Sasa kama maji hatuyapati ni kwa sababu nguvu za jua haziko na sola huwa haina nguvu muda ule. Inaweza ikazima kama lilivyozima jua. Sasa tusije tukajalalamika kwamba shatuharibia mambo yetu kisha watu watukosesha maji hata usiku. Maanake tumezoea kuchukua maji mpaka usiku.
Naye mwakilishi wa kampuni ya usambazaji na uwekaji wa mitambo hiyo ya jua ya Davis and Shift Life, Cuthbert Honest Sanka, amesema wamekuwa wakisaidia shughuli za kijamii mara kwa mara na hii ni mara ya pili kufika katika kijiji hicho kutoa msaada wa kiutu. Usiache kulike, kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata zaidi kutoka hapa Pwani Habari.